Sisi kama serikali ya awamu ya tano tuliamua kujenga ile reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na hiyo ndiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Reli hiyo, treni hiyo itakuwa inakwenda spidi ya zaidi ya 160 kwa saa. Itakuwa inabeba mizigo kwenye extra road moja zaidi ya tani 38. Itakuwa inaenda kwa umeme. Kwa hiyo spidi yake ni kubwa. Mtu unaweza ukaamua ukaondoka hapo ukaenda Dar es Salaam ukarudi, ukaenda Dodoma ukarudi. Tunataka maendeleo hayo. Na ndiyo maana serikali yenu imetenga zaidi ya trilioni 7.06 kwa ajili ya ujenzi wa reli hii ya standard gauge. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wananchi wa Morogoro, wa manispaa hii, muitumie hiyo nafasi katika kufanya biashara na kuendeleza mji wenu. Na bahati nzuri mji wenu sasa hivi unapanuka sana na unapendeza, unapendeza sana. Ninajua Mheshimiwa mbunge amezungumza kuna mgogoro kati ya Mvomero na manispaa. Inawezekana siku moja Mvomero ikawa ndani ya manispaa, na ninyi wote ni wa hapa hapa. Kwa nini mnakaa mnagombana? Hakuna haja ya kugombana. Na bahati nzuri wote ni Watanzania, na unaweza ukajenga hata kwenye mpaka kabisa hapa manispaa, ukajengea hapo hapo na huku Mvomero, au ukaamua ukaenda ukajenga kwenye milima. Yani hii ni nchi yetu, ninyi wote mkae kwa amani, kila mmoja akishughulika kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo ninawapongeza ndugu zangu wananchi wa Morogoro, mko pazuri kwa ajili ya kujenga maisha yenu. Na ndiyo maana katika enzi za baba wa taifa Morogoro ndio palikuwa na viwanda vingi. Na ninashukuru mkuu wa mkoa na uongozi wa mkoa mumeamua sasa kufufua viwanda vya Morogoro ili wananchi na vijana wetu waweze kupata wapate ajira. Ninawapongeza kwa hilo, na mimi napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Morogoro, ninawapenda sana. Naomba muamini hilo. Ninafahamu jinsi watu walivyokuwa wamejaa kwenye uwanja siku ile naomba kura, na wapo wengine waliumia. Ninafahamu. Napenda kuwathibitishia Morogoro ninawapenda. Sitawaangusha, sitawaangusha watani zangu. Ninafahamu nina jukumu kubwa la kuleta maendeleo ya kweli katika mkoa wenu. Na ndiyo maana jana nilikuwa nimeenda kuzindua lile daraja pamoja na barabara ya kutoka Kidatu hadi Ifakara, jumla ya kilomita 66.9 ambayo inajengwa kwa gharama ya bilioni 104.5. Lakini pia tumezindua lile daraja lenye urefu wa mita 384, lakini lina eneo lingine pia la kilomita 9.144 na madaraja mengine madogo madogo kwa thamani ya bilioni 61, fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa 100%. Hatutaishia hapo. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Morogoro, kutoka Ifakara kwenda Rumecha mpaka Songea, ile barabara nayo tutaibomoa, nayo tuje tuitengeneze kwa kiwango cha lami, ili wananchi wanaotoka Songea wawe wanaamua wao wanachagua barabara ipi kupita. Anayetaka kupita Iringa kwa kupitia Njombe yeye mwenyewe, anayeamua kupasulia hapa kwa kupita Mikumi atakuwa amepunguza kilomita 164. Tunataka Morogoro iwe Morogoro ya kisasa. Na kwa bahati nzuri wananchi wa Morogoro kwenye maeneo yote nilipotembelea, ninyi ni wachapakazi, mnalima vizuri. Kwa hiyo sitegemee mtu yoyote atakuja kuomba chakula Morogoro, kwa sababu mvua zinanyesha, mito inatiririka na wananchi wa hapa ni wakulima wazuri. Morogoro oye! Morogoro oye!
Mtakachokuwa mnaomba ni kama haya ambayo yamezungumzwa hapa. Ni lazima tulete umeme, tutengeneze barabara nzuri, tulete viwanda, na nimeambiwa na mbunge wa Morogoro vijijini kile kiwanda cha Mbigili kinachelewa chelewa, ni lazima tutumie nguvu za kutosha, na mawaziri wangu wananisikia kwamba tukatumie nguvu za haraka kile kiwanda cha sukari kianze kufanya kazi. Hayo ndiyo majukumu ya serikali. Jukumu la serikali ni kuleta maji. Ninafahamu swala la Kidunda. Ni Kidunda, si ndio? Mlikuwa mnadundana sana ngumi pale nafikiri. Bwawa la Kidunda, tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba lile bwawa tunalitengeneza vizuri ili liweze kuwa linatoa maji katika mji wa Morogoro. Mambo yote ndugu zangu hayawezi yakafanyika siku moja. Tumeanza na changamoto ni nyingi. Tulianza kwanza kwa kutoa elimu bure. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.8 ili watoto wetu wasome bila ada au karo. Mpaka sasa hivi tuna miaka miwili na nusu tumefanikiwa. Wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Tukapata changamoto ya madawati, tukaanza kutengeneza madawati, na ninawashukuru sana viongozi wa mikoa na wilaya na wakurugenzi wakasimamia hili, madawati yamepatikana katika mashule. Bado tuna changamoto ya madarasa, nalo tutalifanyia kazi. Tumeanza, tunaelekea kuzuri. Tumeingia kwenye changamoto ya hospitali. Bajeti ya hospitali kwenye mwaka 2015 ilikuwa bilioni 31 kwa ajili ya kununulia madawa. Tumeiongeza sasa hivi ni bilioni 269. Vituo vya afya na hospitali tunaanza kuzijenga. Kwenye bajeti ya mwaka huu, wabunge wanafahamu, tumetenga pesa bilioni 104 kwa ajili ya kujenga hospitali za wilaya 67 katika nchi. Lakini tumeshamaliza kukarabati vituo vya afya 208 ambavyo vitakuwa vinatoa huduma pamoja na kufanya operation. Hivi si vitu vidogo ndugu zangu. Tunafanya kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kutengeneza Tanzania mpya. Kwenye masuala ya umeme, huwezi ukawa na viwanda wakati bei ya umeme iko juu, lakini na umeme wenyewe haupatikani. Tumeamua kuanza kujenga Stiegler's Gorge ambayo itatoa megawatts 4100 za umeme ili ziweze kusaidiana na umeme unaotolewa Kidatu, Mtera na sehemu zingine. Tupate megawatts za kutosha, na nina uhakika tukipata za kutosha viwanda vyetu vitaendelea kupata umeme wa kutosha, na inawezekana tunaweza hata tukaanza kufikiria namna ya kushusha bei ya umeme. Usipokuwa na umeme wa kutosha, huwezi ukafikiria hata namna ya kushusha. Nina uhakika tukiwa na umeme wa kutosha wa kutumia hydroelectricity power, tukatumia na gesi yetu, tukatumia na makaa ya mawe, tutafika mahali ambapo swala la umeme halitakuwa tatizo katika nchi yetu. Lakini ili kusudi uwe na umeme wa Stiegler's Gorge unahitaji uwekezaji wa pesa za kutosha. Kwa hiyo makusanyo tunayoyatengeneza ndiyo mengine tunayapeleka kwenye standard gauge, ujenzi wa reli, nyingine tunazipeleka kwenye Stiegler's Gorge, nyingine tunanunua ndege ili swala la utalii nalo liweze kwenda juu. Tunafanya haya yote kwa ajili ya kuboresha maisha ya Watanzania na Watanzania wa kawaida. Tumeimarisha swala la ufisadi, namna ya kulipiga vita. Mnafahamu wote ndugu zangu wa Morogoro kwamba wakati tunaingia palikuwa na wafanyakazi hewa 20,000. Palikuwa na wafanyakazi ambao hawakuwa na vyeti, wengine hawajasoma kabisa, wanasoma wana digrii 14,000. Hawa wote walikuwa wanalipwa mishahara kila mwezi, na mishahara hii ilikuwa inatoka kwa watu maskini. Tunawalipa wafanyakazi hewa 20,000, watumishi wasio na qualification 14,000.
Baada ya kuwatoa, na ndio maana mlisikia kelele nyingi, watu walitaka tuendelee tu kuwalipa watumishi hewa ambao hawapo. Unakuwa na ofisa moja anaandika watumishi hewa wake 6, wanakuwa wanalipwa mishahara. Kama alikuwa anaitwa John Joseph, anaitwa Joseph John au Joseph Magufuli John, mpaka wanafika 6, wanafunguliwa akaunti. Huyo mtumishi mmoja ndiye anakuwa anakwenda kuchukua hiyo mitumishi ya wafanyakazi hewa. Ndivyo tulivyokuwa tunachezewa Watanzania kwa miaka mingi, wamefanya hivyo. Na ndiyo maana nilipoanza kuwafuta wamenungunika, kwa sababu walikuwa wanazoea hela za watu. Unakuta mtumishi mmoja anakula fedha za watumishi hewa 10. Na hao ndio maana wanasema vyuma vimebana, vimewabana kweli kweli. Ukiwa na watumishi hewa 10 unategemea vyuma vitakubana? Sasa walikuwa 20,000. Na ndiyo maana kwa mwezi tulikuwa tunatumia bilioni 777 kulipa watumishi. Tulipowatoa watumishi hewa na watumishi feki ambao hawana qualification, sasa tunalipa bilioni 550 kwa mwezi. Na tumekuja kugundua tulivyokuwa na watumishi hewa na watumishi feki, walikuwa wamebana nafasi za watumishi halali. Ajira zilikuwa zimesimama. Watoto wetu wanamaliza shule wenye qualification hawawezi kuajiriwa kwa sababu wamekaa watumishi hewa na watumishi feki. Baada ya kuwatoa, tumetengeneza ajira 52,000 na ndizo tumezitangaza kwa ajili ya kuajiri watoto wetu. Ulikuwa unafikiri una madaktari wa kutosha, kumbe wengine ni feki. Unafikiri una walimu wa kutosha, kumbe wengine ni hewa. Tumewatoa, na ndio maana tumeanza kutangaza nafasi kwa walimu. Mpaka sasa hivi tumeshaajiri walimu wapya 6,500. Madaktari na manesi mpaka sasa hivi 3,700 na kitu. Tunaendelea kutangaza hizo nafasi. Tunataka nafasi zote 52,000 za waajiriwa wapya waweze kuajiriwa serikalini. Na hii limewezekana tu baada ya kuwafuta watumishi hewa, watumishi ambao hawana qualification. Tumeweka watu ambao wana qualification, na huu ndio mwelekeo mpya. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu katika maeneo yao, kama bado wana watumishi hewa au watumishi wasio na qualification fake, wawatoe haraka, kwa sababu katika siku za usoni tutakapowagundua kwenye sehemu yako una watumishi wa namna hiyo, ujue na wewe unaondoka. Tunataka tuwe na watumishi wa kweli, wapate hela ya kweli na ni kwa manufaa ya kweli. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, mengi leo yamezungumzwa na mimi sipendi niyarudie mengi sana, lakini kuna hoja mbalimbali zimetolewa na waheshimiwa wabunge. Napenda kusema kwa dhati, waheshimiwa wabunge, nimezipokea. Na bahati nzuri waheshimiwa wabunge wa Morogoro wanafanya kazi nzuri sana, wengi wao. Hata hili swala la barabara kilomita 4 inatengenezwa kwa bilioni 13.6 ni swala la msingi. Kwa vile waziri yuko hapa wa TAMISEMI, aende akalichunguze na kulishughulikia. Haiwezekani barabara itengenezwe kwa bilioni 3 kwa kilomita. Na kuanzia sasa hata katika miradi tunaofadhiliwa ni lazima tuangalie value for money, hata kama hawawezi wakatoa no objection. Tusiwe tunakubali tu Gharama zinakuwa ni za ajabu hati kwa sababu tumepata mkopo. Hizi baadaye fedha tutakuja kuzilipa. Na ndiyo maana kwa sasa hivi kila mwezi tunalipa bilioni 900 mpaka 950 za madeni ya ndani na madeni ya nje. Ni kwa sababu ya mikopo tuliyoifanya siku za nyuma. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu tulisimamie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua hii stendi. Stendi imetengenezwa vizuri, inapendeza. Na nilivyokuwa namuona mstahiki meya na viongozi wa hapa wanasema sasa wamachinga na mamalishe nao wataruhusiwa kuwa wanaingia humu. Watatengeneza utaratibu mzuri ili watu wote tufaidike matunda haya. Na nilikuwa nanongonezwa pia na mwenyekiti wa CCM wa mkoa ndugu Karogelesi, anasema hiyo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyoambiwa yeye kusimamia, kwa sababu ilani inasema si kubagua watu. Watu wengine waruhusiwe tu wa eneo fulani ndio wanaingia, wengine hapana. Lakini hata mbunge wa hapa naye amezungumza. Mimi niwashukuru tu sana kwamba mmenipa heshima ya kuja kufungua hili. Mambo mengine yataenda vizuri, na niwapongeze sana wana Morogoro kwa umoja wenu na upendo wenu mnaoonyesha kwa serikali hii. Mimi niwaombe muendelee kushikamana kwa kutunza amani yetu. Ni amani tu ndiyo itakayotuwezesha kuvuka na kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya watu wote. Ninafahamu changamoto zipo ni nyingi, na changamoto haziwezi zikamalizwa siku moja, na ninafahamu kuna changamoto ya wakina mama, lakini ninajua nitaiacha kwa mbunge wenu Abudi ambaye ataishughulikia vizuri sana. Kila mahali ninapoenda kuna changamoto, kuna changamoto za vijana, kuna changamoto za wazee, kuna changamoto za walemavu, kuna changamoto za waandishi wa habari. Kila mtu ana changamoto zake. Kuna changamoto za mke na mume, changamoto hazitaisha, lakini sisi kama serikali tutaendelea kuzishughulikia kwa pamoja. Ndugu zangu wana Msamvu, ninaeleza kwa uwazi kwamba ninashukuru sana kwa makaribisho mazuri niliyoyapata, na kwa sasa hivi niko tayari kwa